Zangu wapendwa Islam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Leo ni siku ya Eid, siku ambayo tunatakiwa kufurahi na kupongezana. Na kwa nini tusifurahi na kupongezana wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika peponi kuna mlango unaoitwa Rayyan, yadkhulu minhu saimuna yawma alqiyama, wataingia wenye kufunga mlango huo unaoitwa Rayyan siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, Mtume anasema hataingia mwingine yoyote asiyekuwa mfungaji. Wale wanaofunga ndo wataingia kwenye mlango huo, yani ni mlango wa VIP, mlango maalumu ambao wataingia wenye kufunga. Kwa nini tusifurahi na kupongezana wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofungua, wanasema ulama, kwa maana anapofungua, ima tafsiri yake linapozama jua akiwa katika funga, ima anapofungua kwa maana inapomaliza Ramadhan kama siku ya leo. Lakini furaha ya pili anayopata mfungaji ni pale atakapokutana na Mola wake mlezi, atapata furaha kubwa na malipo makubwa. Kwa hiyo ni haki kwetu kufurahi na kupongezana katika siku hii. Ndugu zangu wapendwa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema kubwa alizotupa, alizotubariki, neema ya Uislamu. Na ndani ya Uislamu kuna fursa nyingi sana za kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika matendo yetu kuna wepesi wa kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo sisi Waislamu tuna fursa wakati wa furaha kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wakati wa huzuni na hofu tuna fursa ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila hali ambazo tupo Waislamu tumewekewa fursa ya kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo siku kama ya leo ya Eid, ile furaha yetu na matendo yetu tutakayoyafanya tukiwa na furaha yawe ni matendo ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kutembeleana, kusaidiana, wale walio hali za chini kati yetu tuwahurumie kwa kuwapa sadaka, tuungane, tusuluhishane, na kila zuri tufanyiane na kila baya tuliondoshe. Hili ndo jambo ambalo tunatakiwa tulifanye leo. Lakini jambo kubwa na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kujiepusha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri katika siku ya leo. Furaha zetu zisitupelekee kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wapendwa Islam, baada ya mukhtasar huu naomba nitoe nasaha kwenye mambo mawili, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu. Jambo la kwanza ni kuwa Ramadhani imemaliza. Sasa tuko nje ya Ramadhani. Ni msimu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, lengo ni kwamba tupate uchamungu kama alivyoashiria katika Qur'an. Kwa hiyo nasaha yangu ya kwanza ni kwamba baada ya Ramadhan si mwisho wa ibada, si mwisho wa kufanya matendo mazuri, na si mwisho wa kuishi vizuri. Kama tulivyojizuia kutukana, kupigana, kufanya maasi mengineyo ndani ya Ramadhan, basi vile vile tunatakiwa tujizuie nje ya Ramadhan, kwa sababu tumewekewa sisi ulazima wa kumfuata Allah na taratibu zake siku zote, si tu ndani ya Ramadhani, bali kama tulivyofanya mema ndani ya Ramadhan tukawa tunahudhuria katika darsa, misikiti inajaa, vile vile tufanye mema hayo nje ya Ramadhan, tuhudhurie darsa, tuishi vizuri, tuchunge midomo yetu, tusiseme isipokuwa kheri nje ya Ramadhan pia. Haya ndo maisha yetu yanatakiwa yawe kila siku. Maisha yetu ya ndani ya Ramadhan ndo yanatakiwa yawe maisha yetu nje ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhani tulichofundishwa ni kuongeza juhudi maradufu ya ile ambayo tulikuwa nayo nje ya Ramadhan, lakini si kwamba nje ya Ramadhan tuwe hatuna juhudi. Kwa hiyo ni ajabu sana ikiwa baada ya Ramadhani zile darsa ambazo zilikuwa zikifanyika jioni na watu wakijaa, wakawa watu wale hawaonekani, wanaachwa wale wale wa kawaida.
Wanaohudhuria darasa wale wale wanaonekana, wale wengine hawaonekani tena. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba Qur'ani kitabu cha Allah anakishughulikia ndani ya Ramadhani tu, nje ya Ramadhani anakitupa. Hii sio sawa na itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Na niliwahi kusema mimi hapa na kusisitiza kwamba sisi ni watu wa ajabu kweli kweli. Ndani ya Ramadhani tunakuwa wakali, tunawasuta wasiokuwa Waislamu. Kwa nini mnakula mchana wa Ramadhani, hasa katika visiwa vyetu hivi? Tunakuwa wakali kumwona mtu anakula mchana wa Ramadhani. Muislamu akila mchana wa Ramadhani tunakaribia kumpiga, tunamkemea vikali. Na asiyekuwa Muislamu pia kila mchana wa Ramadhani tunakuwa wakali kweli kweli, na tunaona ni jambo la ajabu sana. Naam, ndivyo inavyotakiwa. Tunatakiwa tuwe wakali kwenye maasi. Si sawa kwa Muislamu kuona Allah anaasiwa, mtu anakula mchana wa Ramadhani kisha akafurahia. Ni sawa kabisa kuwa mkali, lakini ajabu ni kwamba ukali huu unakuwa ni kwenye kufunga tu na ndani ya Ramadhani tu. Baada ya Ramadhani ukali huu haupo, watu hawasali. Swala ndo mhimili katika dini, swala ndo ibada bora katika ibada za kiwiliwili, kisha ndo inafuata hiyo funga. Swala ni wajibu kwa kila Muislamu, lakini hakuna hata mmoja anayechukia kumwona mwenzake hasali. Hakuna hata mmoja anayetamani kumpiga mwenzake anapomwona hasali baada ya Ramadhani. Bali ndani ya Ramadhani pia mtu anashughulika sana kumwona mwenzake anakula mchana wa Ramadhani, lakini hashughuliki kumwona anaacha sala. Sasa hii ni ajabu sana. Sisemi kwamba watu waendelee kula siku za Ramadhani, la, hii ni maasi kula mchana wa Ramadhani. Lakini ajabu ni kwamba ukali wetu ni katika funga tu, katika ibada ya sala ambayo ndo kubwa zaidi na kuiacha ni makosa zaidi. Bali ulama wapo wenye msimamo kwamba asiyesali ni kafir moja kwa moja, hata kama hajapinga ule wajibu wake. Kwenye hili hatui wakali wala hatukemeani, lakini kwenye funga mtu anajifanya ana imani kali. Sasa hii imani au unafiki? Yani haiwe si sawa, si jambo linaloingia akilini kuona kwamba Waislamu sisi tunakuwa wakali ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tunaridhiana. Na hiyo ndani ya Ramadhani pia tunaridhiana kwenye ibada ya sala, tunaridhiana kwenye maasi mengineyo. Tunaona watu wanafanya maasi aina mbalimbali, lakini tunaridhia. Lakini funga tu si ndo akali. Sasa huu ni Uislamu wa aina gani? Tuendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuendelee kufuata mwongozo wa Mtume, tusikilize Qur'ani tuisome, tusikilize mafundisho ya Mtume tuyasome. Huu ndo Uislamu, na atakayefuata njia hii ndo atasameheka na kuokoka, na atakayefuata kinyume na njia hii ataangamia. Hata kama umefunga, baada ya funga ukawa unaenda mwenendo ambao si sawa, Qur'ani umeitupa nyuma, mafundisho ya Mtume umeyatupa, huna habari tena na sala na ibada, huwezi kufanikiwa na wala funga yako haikusaidia chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah funga zetu azitakabali. Hili jambo la kwanza, kwamba tuwe watiifu pia na kufuata mwongozo baada ya Ramadhani na kwenye ibada nyingine kama tulivyokuwa ndani ya Ramadhani kwenye ibada ya funga. Jambo la pili, na kukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu juu ya suala la uchunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu uchunga wake. Mtume hakuishia hapo, akatoa mifano akasema, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchunga na siku ya Kiyama ataulizwa vipi uliwachunga unaowaongoza, uliwaamrisha mema, uliwakataza na kuwazuia kwenye maasi. Ataulizwa. Akiwa hakufanya hayo, basi ameshapata hasara, ameshaangamia. Bali Mtume akasema, warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtu mwanamme ni mchunga kwa watu wake, watu wa nyumba yake, familia yake. Atakuja kuulizwa mtu, watoto wako uliwachunga vipi? Uliwafundisha Qur'ani? Uliwafundisha Sunna? Uliwaongoza mwongozo wa sawa? Mke wako ulimchunga vipi? Ulimfundisha Qur'ani? Ulimpa fursa ya kujifundisha Sunna? Ulimuongoza katika mwongozo wa sawa? Bali Mtume anasema, walmar'atu ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke vile vile ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe na ataulizwa kwenye uchunga. Mwanamke pia ataulizwa, watoto wako uliwachunga vipi ndani ya nyumba? Nyumba yako uliiendesha vipi kimalezi, na mwongozo wa Allah ulikuwa una nafasi gani kwako? Bali Mtume akasema, walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, hata yule mtumishi tu kaajiriwa pia ni mas'ul, ni ra'i, ni mchungaji wa mali ya yule bosi wake, na ataulizwa siku ya Kiyama kuhusu uchunga wake. Ehe, wewe uliwekwa nafasi fulani, bwana wako au bosi wako alikuwa mtu fulani, ulifanya vipi majukumu yako, mali yake uliichunga kiasi gani, vipi katika hii mali aliyokuachia uitumikie, uifanyie kazi. Haya yote yataulizwa. Kwa hiyo kwenye suala la vipi ulimsimamia unayepaswa kumsimamia, suala hilo huwezi kulikwepa. Kwa hiyo jisahaulishe, nenda na mambo yako, lakini ujue siku ya kiyama ukifika katika masali yatakayokuandama, na lazima ulijibu vizuri, lazima upasi, ni suala la kwamba uchunga wako uchunga vipi. Nalisema hili kwa sababu wallahi katika jamii yetu tumesema sana, lakini tutaendelea kusema inshallah. Katika jamii yetu tunayoishi hivi sasa watu wameacha majukumu yao 95%, yani 5% tu kama inafika basi ndo wanaosimamia majukumu yao, lakini 95% wameacha majukumu yao. Hakuna baba anayeshughulikia mtoto wake, hakuna mama anayeshughulikia mtoto wake. Watoto wanajiendea wenyewe, wanafunzwa na mitaa, wanalelewa na wahuni, wanalelewa na mitaa, na hatima yake watoto ndo wanakuwa wavuta bangi, walevi, wizi, hawana nidhamu, wanazungumza maneno ya ovyo, wanafanya vitendo vya ovyo. Hatuwaoni katika mambo ya kheri, hatuwaoni kuijenga jamii, hatuwaoni kuwasaidia wazazi wao, hatuwaoni kuwaongoza wadogo zao. Yani wao wameharibika, na wakiharibika vijana kwenye jamii, jamii hiyo haikaliki. Na watu wazima wakiharibika, lakini vijana wakiharibika kwenye jamii, kwa sababu ndio wenye nguvu, ndio wenye kuitawala jamii kinguvu. Wakiharibika hao, basi jamii haitulii. Wizi utakuwepo, ukabaji, kila aina, ubakaji, kila aina ya maasi yatakuwepo katika jamii. Sasa jamani, tukaeni tutafakari. Watu wazima, makaka, tukaeni tutafakari. Uchunga wetu, ulezi wetu uko vipi? Kila mtu akamate nyumba yake. Kisha akishakamata nyumba yake amuombe msaada Muislamu mwenzake, jirani yake, na Muislamu yote anayeishi kwenye jamii aridhie kusaidiwa ulezi. Huwezi kulea peke yako, ulezi ni mgumu, lazima usaidiwe na jirani yako na mwenzako. Mtoto wa mwenzako ni wako. Almuslim akhul muslim, Muislamu nduguye ni Muislamu. Kwa hiyo usikasirike kwa sababu kuna mtu kamrudi mwanao, kampiga bakora au kamkaripia kwa sababu kafanya utovu wa nidhamu. Usikasirike, bali mshukuru yule, kwa sababu lengo lake ni kumnyosha mwanao, sio kumdhalilisha. Hana lengo la kumdhalilisha. Usimpe nafasi mtoto ya kukua vibaya, usimkuze mtoto vibaya, kwa sababu huyo mtoto atakuja kukuingiza motoni. Sasa hivi utajifanya kama ndo mapenzi, mwanangu mimi asishughulikiwe, asiambiwe kama mwizi, aachiwe tu. Hayo ndo utaona ndo mapenzi, na wewe ni hodari, na ndo utaona wewe na mwanao mmeshinda. Lakini ujue huyo huyo mwanao utakuja kumkimbia siku ya Kiyama, atakuja kukukamata, akudai una deni hujamlipa, deni lenyewe umeshindwa kumuongoza katika njia sawa. Mitihani ipo jamani, unaweza ukaongoza watoto vizuri, lakini akatokea mtoto akapinda. Hata manabii yalitokea hayo kwao. Nabii Nuh alipingwa na mwanawe na akakataliwa mpaka mwanawe akaangamizwa. Yanatokea hayo. Unaweza ukaongoza watoto katika juhudi, lakini mtoto mmoja akapinda, akaenda njia sio. Lakini katika malezi, ikiwa tutalea sote vizuri inavyotakiwa katika misingi ya Qur'ani na Sunna, basi hilo jambo litaonekana kwa nadra sana, kwa sababu unakuwa ni kama mtihani tu, ni jambo la nadra. Lakini tukilea malezi mazuri, jamii haiharibiki. Maanake hata kama watatokea mmoja mmoja ambao ni mtihani, basi kuwadhibiti inakuwa ni rahisi. Lakini sisi malezi tumeyaacha. Kwa hivyo vijana wote wameharibika, hakuna tena, hakuna udhibiti, hatuwezi kuwadhibiti. Hata askari watashindwa kudhibiti. Watadhibiti wangapi? Kuna wanaoiba usiku, alfajiri, jioni, mchana. Watadhibiti wangapi? Tutadhibiti vipi? Namna ya kudhibiti iliyo nzuri, kila mmoja wachunge watoto wake wanapokuwa wadogo, awasomeshe Qur'ani, awasomeshe shule, awapeleke madrasa, awazoeshe kwenda misikitini kusikiliza darsa tokea wakiwa wadogo. Watoto hufundishwa mema wakiwa wadogo. Akiwa mkubwa huwezi kumzoesha jambo, inakuwa ni ngumu sana, nadra sana kuzoea. Lakini akiwa mdogo unaweza kumfinya na kumfinyanga unavyotaka. Unamzoesha kuja msikitini, unamzoesha kukaa katika darsa pamoja na wewe baba, unamzoesha kusema lugha nzuri, kuheshimu watu, unamfundisha hayo yote. Lakini ikiwa wewe mwenyewe baba hueleweki, swala yenyewe mtihani, lugha zenyewe unazungumza mtihani, vitendo vyako mtihani, tumo ndani na mama naye ndio hivyo hivyo, hana swala, vurugu, tafrani, mtoto hashughulikiwi, anapewa kula tu na nguo ananunuliwa basi.
Tena mwenendo wake kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu hana habari nao. Akirudi usiku anaona watoto wazima hawajafa, wamelala basi. Yani ndo tunaishi hivyo tu. Sasa haya sio maisha ya Uislamu, sio maisha ya Uislamu kabisa.